Ikiwa ni sikukuu ya wapendanao kote ulimwenguni, Wakenya wengi wamejiunga na wapenzi wao kusherehekea licha ya hali gumu ya maisha. Mjini Nairobi, wengi wamewaandalia wapendwa wao zawadi aina mbalimbali ikiwemo maua, mvinyo na hata chokoleti. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Kate Silale, wafanyi biashara wa maua wamejipatia pato kubwa siku ya leo.
Wengi wa Wakenya huadhimisha siku ya wapendanao kwa kuwakumbuka jamaa na marafiki kwa kuwazawadi tuzo kochokocho kama vile maua, peremende na hali kadhalika. Lakini pia siku hii ni siku ambayo wafanyabiashara huikamia kutokana na durahimu wanayoitengeneza katika mapato. Katika soko la City Market, wafanyabiashara wa maua wanaonyesha wazi jinsi wana matumaini ya kujipatia pato, kwani eneo yenyewe ina wateja tele. Tunazungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao wanatueleza jinsi biashara ilivyo.
Kwangu mimi na matarajio yangu ni kwamba makastoma watakuja wengi, na kwa sababu mwaka huu ni mwaka ambao watu wako na amani, si kama mwaka uliopita, watu wako na amani.
Kazi ukicompare na this year na last year sioni tofauti, although kwa sasa naona turnout ya watu iko juu kiasi compared to last year.
Lakini ni vipi baadhi ya Wakenya wanalichukua swala hii?
Okay, about Valentine's, I don't take it as a one day thing. To me, in study of history, I know Valentine is a celebration ya magods fulani tu.
Hii Valentine na expect to surprise my boyfriend na pia yeye surprise.
Kwa sasa biashara mjini itazidi kunoga, haswa katika mikahawa na katika vyumba vya biashara, kwani masaa za jioni ndio watu wengi hupata nafasi ya kusherehekea na wapendwa wao. Kate Silale, KUTV.